Wakati ya kuanza ibada yetu na wakaribisha wote katika jina la Bwana. Karibuni sana.
Amen, amen.
Tunakaribisha Papa Pastor tukulie ibada yetu kwa vipindi kwa maombi.
Kongwa dada, kongwa rema. Asante Baba yetu, tunashukuru kwa kuweza Baba kuwa mahali hapa. Najua tumelala kama wafu, lakini umetuamsha kama kuwa watu wazima. Na sasa mbele ya yote tunabariki wote walishakuwa hapa. Tunabariki kiongozi, tunabariki mhubiri, tunabariki waimbaji, tunabariki wote wako hapa na watoto wetu wote tunawabariki. Baba, tunaendelea kubariki hata yule anayekuwa moderator kwa ile kompyuta. Baba, nayo mupe nguvu na juhudi ya kufanya kazi yako. Baba, ulisema kila kitu kyote tukutangulize wewe, nasi ibada hii ya jioni tunaikabidhi mikononi mwako. Endelea Baba kuwa pamoja nasi. Roho Mtakatifu ashuke atuongoze, malaika watuzunguke, na moto wa mbinguni shuka na kuramba kila matatizo zote na kila mipango ya shetani. Baba, tunasema asante, na kwa mwisho tunaomba utusamee kwa sababu tushakuibia saa za kutosha. Na hiyo Baba, tunaanguka kifudifudi mbele yako, utusamee. Na baadaye kabla ya kuanza, wewe njoo wa kwanza, sisi wa pili. Tumekuja na gari liumbwa na mwanadamu na tumefika hapa kwenye ibada yako. Ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen. Karibu sote tusaidiane nyimbo za wokovu. Tunaanza na namba 149. Uzima.
Uzima ninayo moyoni daima, uzima ni Yesu Mwokozi aliyeingia rohoni hakika akanitia hodari. Na shiba rohoni kwa raha ya Mungu na moto wa neno napata kukaa nuruni kabisa na nuruni Yesu Mwokozi. Baraka zilizo hakika wokovu nilizozipata kwa bure. Nilipoungama makosa na dhambi kwa Yesu Mwokozi wangu. Na shida rohoni kwa raha ya Mungu na moto wa neno napata kukaa nuruni kabisa na nuruni Yesu Mwokozi. Mwokozi aliniondoa porini na shambani mwa Mungu. Na sasa kwangu wanajua la mbingu inanizalia matunda. Nashiba rohoni kwa raha ya Mungu na moto wa neno napata kukaa nuruni kabisa na nuruni Yesu Mwokozi. Naona maisha ni yenye maana, ni kumtumikia Mwokozi. Kuishi ni Kristo na kufa faida kwa kila Mkristo wa kweli. Na
Amen. Tunaingia mwingine nyimbo namba 141.
Mwokozi wetu anatupa furaha duniani, atuongoza kwa neema anatushibisha. Tazama yuko pamoja nasi, neema haitaisha kamwe. Haleluya, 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 amina. Tazama yuko pamoja nasi, neema haitaisha kamwe. Haleluya, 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 amina. Ni vema kumpenda Mungu aliyetukomboa mbinguni kwa Mungu wake sitapotea kamwe. Furaha yetu itabakia neema yote imetoweka. Haleluya, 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 furaha yetu itabakia neema yote imetoweka. Haleluya, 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 amina. Ikiwa mara nyingi
Ubarikiwe.
Karibu sote kwa maombi, tuombe msamaha na kuunganisha Roho Mtakatifu.
Mtakatifu,
Baba, tuko mbele ya macho yako, ni muda wa kuomba rehema, utusamehe, ututakase.
Konga lyanda konga rema konga nambwetu. Tata twakwibula twakwiba Tata tulakyana kisha tukuomba lukoko.
Tunasema urehemu, tumekuiba muda, hatustahili kusimama mbele zako, bado tuko mbele ya macho yako.
Nyene na mwamba mwanza ni mashaka ni mutonkolani mashaka na wowo byonse naona lukoko lwa Mungu tata ungekula lukoko bunjule tata na bukukule nyene nendambe yawe ungekule tata na ulukuku nanywa lyanoshi
Samehe moyo wangu, akili yangu na mawazo, samehe watoto wangu wote, samehe mume wangu, samehe kanisa. Baba, samehe ulimwengu, samehe viongozi vya nchi. Tunaomba uturehemu, tunaua tustahili kwa ajili yetu na kutenda dhambi muda wote na dakika. Sababu kutusamehe, utuoshe na damu ya Yesu. Tunaomba Roho Mtakatifu
Muumbaji Mungu Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu
Aongozwaye na Roho ndio wana wa Mungu. Baba, utujaze,
Tujaze roho yako,
atuongoze kwako,
utawale, utuongoze, utuonekanie.
tujaze hekima, tujaze baraka.
Baba, bila Roho
kwako yote Baba,
Mfalme, tunaomba.
tutaweza, tufunulie, tufungue akili na
kwako yote Baba,
Fungua Yesu, roho yetu yote
mawazo na macho na roho zetu ziwe
sina hofu wala
yafungue pamoja yako Mfalme wa
wazi kuangalia vita Ibilisi.
bali kwako yote inawezekana.
wafalme. Hata ungalipata
Anatuwinda usiku na mchana, kutupiganisha,
Naomba msamaha
jina lako litosha, jina lako
kutukosesha amani.
naomba Baba unisaidie
laenea.
Baba,
Roho Mtakatifu
Hata Yesu muone, hata
tunakemea kwa jina la Yesu,
anifungulie moyo
Yesu
acha
muone
tuone jina lako.
itende kazi.
mahali
Tunakemea pembe
Tunategemea utukufu na
mahali
ile taifa
baraka, heshima na
panasema shetani, tunakemea nguvu zote za
tunapoabudu, bali
Tunaenda
giza, mapepo na mashetani, tunakemea
tunakemea pepo za kuleta udhaifu ndani ya wapigaji wa vyombo.
ushukuriwe, uinuliwe Yesu,
kutoka usingizi tunaponda,
Baba, vyombo vyote tunavitia
shukuru
majaribu za tunazifunga kwa
wakfu ndani ya mikono yako.
Mfalme,
jina la Yesu.
Endelea kutawala wote wamehudhuria mchana wa leo, Roho Mtakatifu
Tunakemea korona, tunakemea mafuriko, tunakemea
Mfalme, na wote
awazingire.
masika, tunakemea
wasema
Tawala na kutukuza, Roho Mtakatifu atende kazi.
tetemeko lote. Baba, tunavunja kila nguvu za giza.
Hakuna mwingine wa
katika
Baba,
Mungu tutakayeita
jina la Yesu, Mfalme wa wafalme.
tunahitaji mkono wako ushuke, damu yako itufunike sisi wote, ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Amena.
Amen.
Inafika kipindi ya kukaribisha wageni, tunakaribisha muziki.
Amen.
Amen.
Haleluya Yesu. Yesu, Yesu ni Bwana. Yesu, Yesu ni Bwana. Yesu, Yesu ni Bwana. Hakuna kama yeye. Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana. Twende. Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana. Twende tena. Yesu, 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 Yesu ni Bwana. Hakuna. Napenda mahali ulipo, simama ndugu yangu. Yesu, Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana. Hakuna mahali ulipo, napenda utoe mkono ndugu yangu leo. Imba nami leo. Yesu, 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 oh Yesu, Yesu, hakuna. Piga Bwana makofi ya shangwe tena mahali ulipo. Leo ni siku nzuri sana, siku ya Pentekoste. Haleluya.
Amen.
Siku ambayo si wa Kristo tunapata nguvu kutoka wapi? Kwa Mungu. Haleluya. Mpige Bwana makofi ya shangwe tena. Na kama unajibariki leo ni siku ya kuambia kwamba Yesu ni nani?
Ni Bwana
Ni Bwana. Katika shida tunaona zile maisha yetu Mungu atafanya, atatusaidia.
saidia.
Na naona kwamba sisi ni wenyeji wa nyumba na wenyeji wa ndani ya Yesu, na Mungu anatupenda kabisa. Lakini sote ni wasafiri wa kwenda wapi? Mbinguni. Kwa sababu hapa sio nyumba yetu hii. Labda hapa ni mahali tuko kwenye transit, ambao Waingereza wanasema ni transition. Haleluya. Tunapita shangwe tena baba.
Amen.
So, kwa muda mtasimama kutoka pamoja, tusalimiane, tuambie katika jina la Yesu, karibu katika nyumba ya Bwana, mtumishi wa Mungu mpende, tabasamu nzuri. Oh, twende, twende. Twende.
Ni Bwana.
Yesu, Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana, hakuna kama wewe.
Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana.
Yesu, Yesu,
Bwana. Yesu ni Bwana.
hakuna. Oh, Yesu, Yesu ni Bwana, Yesu, twende.
Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana, hakuna kama yeye.
Hakuna. Oh, imba tena, imba mama, haleluya kanisa.
Yesu ni Bwana,
Oh, hakuna baba.
hakuna kama yeye.
Oh, Yesu, oh, kanisa sema. Oh, Yesu,
Yesu ni Bwana, hakuna kama yeye.
hakuna. Watu wengi watasema, lakini Bwana yupo pale kwa sababu ya maisha yako. Hata watu waimbe namna gani, oh, twende.
Yesu ni Bwana,
Oh, hakuna. Oh, imba baba, oh, paza sauti, haleluya. Hakuna. Njoo, njoo, njoo. Mungu awabariki watumishi wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Inafika kipindi ya kumshukuru Mungu, tunakaribisha wote ambao kuna ushuhuda, karibu.
Shangaa kweli, kwanza siku ya kwanza mpaka saa hizi huko mzima unashindwa hata kusimama hapo mtukuze Mungu. Sijue nyinyi mnawazakaje kwa uwezo wako Mungu.
Amen.
Mimi ninaendelea kumtukuza Mungu kwa makuu yote, naendelea kunilinda na familia yangu yote na natulinda, kanisa inaendelea kusonga mbele. Ninashukuru Mungu kwa sababu siku hizi zote tuko na Mama Divani. Ninajua kweli hapa anajisikia kama iko nyumbani kwake, ananyonya, anakula, anashiba na anasaza ile yote nashukuru Mungu. Ninashukuru tena Mungu kwa kutupatia hivi vikosi vyenye viko hapa na hii hapa, wanapokosa hapa unasikia kama wote mko kimya, lakini kama wako hapa na nguvu, sherti tuimbe na nguvu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amena.
Na nashukuru Mungu kwa sababu tunapolala na kuamuka ni mapenzi yake, na Mungu abarikiwe. Amen.
Amena.
Amena. Bwana asifiwe. Na mimi namshukuru Mungu kwa safari tuongoza, tukaenda huko vizuri, tukarudi, watoto wakaendelea mpaka Kentucky, tukarudi salama. Tunasema asante, Bwana asifiwe.
Amena.
Na pia namshukuru Mungu kwa kutulinda katika sisi wote tuko wazima, hata michoko na masababu, lakini tunamshukuru Mungu anatulinda, anatupigania kila vita vya kila aina. Vita si vyetu, bali vita ni vyake. Bwana asifiwe.
Amen.
Tutakuwa nimbe wimbo wa Kifuliru, sio kama nitakumbuka. Twakuivuga erurema ukuba wewe ukwa nini ukuikumba n'abantu bamanga goshi. Twakuivuga erurema ukuba wewe ukwa nini ukuikumba n'abantu bamanga goshi. Uwivugwe uwivugwe ukuba wewe ukwa nini n'abandi boshi batagushobora kuba wewe ukwa nini. Bakuma bari mwiya y'ebintu amenya gabo n'obutwari, ariko twewe erurema tuivuga izina ryawe. Bakuma bari mwiya y'ebintu amenya gabo n'obutwari, ariko twewe tuivugwe ubwiza bwawe erurema. Nyandi utanga ikumba ubwiza bwawe erurema, nanyandi utanga simba ubwiza bwawe erurema. Nyandi utanga ikumba ubwiza bwawe erurema, nanyandi utanga simba ubwiza bwawe erurema. Bwana asifiwe.
Tunakaribisha dada Tifini aombee shukrani na zile
Mtakatifu, mtakatifu, Mungu mwenye utukufu, tunaenda kuweka shukurani zote mbele mkono wako. Baba yetu, tunaenda kuomba mtakatifu mwema kwa ulinzi wako, tunatulinda usiku na mchana. Tunastahili kukuabudu, tunastahili kukuheshimu, maana Mungu anabaki Mungu siku zote za mwanadamu alipoumbiwa. Baba, tunaenda kuweka shukurani zote waliotoa shukurani na wana kuwatambua, wasaidie wengine siku wakapate juhudi ya kukutolea shukurani zako. Baba, na sisi sote tuko hapa tuna shukurani za kukutolea, lakini Baba tuyapata hiyo muda, Yesu tupatie na ile mtakatifu ile usukumo siku moja tukakushukuru. Tunaenda kushukuru kwa ulinzi wako, unatulinda usiku na mchana, unatufunika na pepo mubaya, unatufunika na magonjwa, unatuzingira kwa kila hali yote mbaya, unatufunika tuendapo na magari za wanadamu, ila mkono wako uko pamoja nasi. Zote ni shukurani. Tunaenda kuomba na kutukuza mfalme wa amani jioni ya leo, tunaenda kurudishia heshima na mamlaka zinatosha, o Mungu, katika jina la Yesu mtakatifu wa watakatifu, amen.
Amen. Tunafika kipindi ya kusikia mahubiri ya kwanza kupitia nyimbo. Tunakaribisha watoto kwa nyimbo moja kisha wakubwa wa nyimbo mbili. Karibu, Mungu awabariki.
Asili inafanya kazi. Kitoko luku.
Huh?
Niko kama uniform uji.
Yeah.
Amen.
Nitayainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Nitayainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Nitayainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Nitayainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi.
Hiyo ndio kitabu ya Yesu.
Bwana atakulinda na mabaya
Yako atakulinda wewe kutoka moyoni yako tangu sasa na hata milele.
Haleluya, haleluya.
Bwana kulinda na mabaya yote, atakulinda na vita yako, atakulinda wewe kutoka moyoni yako tangu sasa na hata milele.
Nitayainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Nitayainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi.
Tangu moyoni mwako wala mwezi wakati wa usiku.
Nitayainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Nitayainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi.
Amen, amen, amen. Barikiwe. Haleluya. Mwachimba kuisha.
Toa Yesu atufilie, ni baba gani huyo baba wa huruma, anastahili yeye kuabudiwa. Upendo wake Mungu kweli ni wa ajabu, kakubali kumtoa Yesu atufilie. Ni baba gani huyo baba wa huruma, anastahili yeye kuabudiwa. Bwana Yesu mwenyewe kwa sababu ya upendo na huruma nyingi kakubali kuja kuteswa duniani kwa ajili yako mimi na wewe tuokolewe. Bwana Yesu mwenyewe kwa sababu ya upendo na huruma nyingi kakubali kuja kuteswa duniani kwa ajili yako mimi na wewe tuokolewe. Walimchukua kwenda kumzika, siku hiyo walinzi waliwekwa mahali pale, kisha siku tatu Bwana kafufuka. Shangilieni Bwana Yesu kafufuka. Pigeni vigelegele Bwana kafufuka. Tendeni kwa maringo Bwana kafufuka. Pigeni vigelegele Bwana kafufuka. Tendeni kwa maringo Bwana kafufuka. Usifiwe, usifiwe. Usifiwe, usifiwe. Usifiwe, usifiwe. Usifiwe, usifiwe.
Nani kama wewe Yesu?
Nani kama wewe?
Nani kama wewe Baba?
Nani kama wewe?
Familia yaweza kutuweza.
Nani kama wewe?
Hakuna kama wewe Yesu.
Nani kama wewe?
Familia yaweza kutulinda.
Nani kama wewe?
Hakuna kama wewe Yesu.
Nani kama wewe?
Yesu kushinda kifo.
Usifiwe, usifiwe.
Kulinda.
Usifiwe, usifiwe.
Ameshinda kifo.
Usifiwe, usifiwe.
Mauti yaweza. Nani kama wewe?
Usifiwe, usifiwe.
Yesu abudiwe. Uabudiwe. Yesu abudiwe. Uabudiwe.
Amena, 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 amena. Amena, Solinga.
Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Nashukuru waimbaji wetu, tumemtumia nyimbo mzuri, umebarikiwa.
Amena, amena, amena. Ubarikiwe.
Inafika kipindi cha sifa na maabudu, na warisha kanisa lazima tusimame. Na wakati waimba sifa na maabudu tunakusha sadaka. Karibu waimbaji.
Amen. Pigia Bwana makofi ya shangwe tena marudi. Haleluya.
Amen, amen.
Nawaambia utashinda shetani kwa sababu tuko ndani ya nyumba ama hakuna microphone, hakuna nini, lakini Mungu atatusaidia katika sauti ambazo tuko nazo. Haleluya. Piga Bwana makofi ya shangwe tena. Kwa muda unapenda Tuende kwa nani? Kwa Yesu. Kufanya kazi ya Mungu. Sote kanisa.
Amen.
Twende milimani. Tumwite Yesu atatenda. Twende milimani.
Haleluya.
Oh, twende, twende.
Haleluya.
Oh, twende, twende.
Haleluya. Twende milimani, tumwite Yesu atatenda. Twende milimani. Mwambie mwenzako twende kanisani. Oh, twende, twende. Haleluya Baba. Oh, twende, twende. Haleluya Baba. Oh, tumwite Yesu atatenda. Tumwite Yesu atatenda. Tumwite Yesu atashuka. Tumwite Yesu atatenda. Oh, twende, twende. Twende kanisa, twende. Twende, twende. Haleluya Baba. Oh, twende, twende. Baba. Oh, twende, twende. Haleluya. Tumwite Yesu atashuka. Tumwite Yesu atatenda. Tumwite Yesu atashuka. Tumwite Yesu atatenda. Tumwite Yesu atashuka. Tumwite Yesu atafanya. Tumwite Yesu atashuka. Tumwite Yesu atashuka. Tumwite Yesu atatenda. Tumwite Yesu atashuka. Tumwite Yesu atashuka. Tumwite Yesu atatenda. Tumwite Yesu atashuka. Tumwite Yesu atatenda. Tumwite Yesu atafanya. Tumwite Yesu atatenda. Oh, twende, twende. Oh, haleluya. Oh, twende, twende. Haleluya. Tumwite Yesu atatenda. Tumwite Yesu atashuka. Tumwite Yesu atashuka. Tumwite Yesu atashuka. Tumwite Yesu atatenda. Tumwite Yesu atatenda. Tumwite Yesu atashuka. Tumwite Yesu atashuka. Tumwite Yesu atashuka. Tumwite Yesu atatenda. Yesu, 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 Yesu. Sana ulicho nacho shika sana. Sana ulicho nacho shika sana. Sana ulicho nacho shika sana. Yesu wa leo. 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 Sana ulicho nacho shika sana. Sana ulicho nacho shika sana. Sana ulicho nacho shika sana. Yesu wa leo. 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 Sana ulicho nacho shika sana. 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 Yesu wa leo.
Haleluya.
Amen.
Amen, amen.
Piga Bwana makofi ya shangwe kwa Bwana. Yesu yupo. Yesu yupo. Atashinda majaribu. Karibu.
Baba, mimi ninakuabudu. Baba, mimi ninakuabudu. Mbele zako ninainama, mimi ninakuabudu. Mikono yangu ninainua, mimi ninakuabudu Baba yangu.
Baba, mimi ninakuabudu.
Mwambie Baba siku ya leo nakuabudu.
Baba, mimi ninakuabudu.
Oh, mbele zako Baba.
Mbele zako ninainama, mimi ninakuabudu.
Oh, oh Jesus. Oh, mikono nainua.
Mikono yangu ninainua, mimi ninakuabudu.
Oh, imba tena Baba.
Baba,
Haleluya Yesu.
mimi ninakuabudu.
Kwa maisha yako bado upo. Mwambie tena Baba tena tuende.
Baba,
Yes. Oh.
mimi ninakuabudu.
Oh. Mbele zako Yesu.
Mbele zako ninainama, mimi ninakuabudu.
Oh Jesus. Oh, tunainama Yesu. Oh. Mwambie mikono yetu Baba.
Mikono yangu ninainua, mimi ninakuabudu.
Oh Jesus. Twende tena, twende, twende, mwambie Bwana Baba tena twende.
Baba,
Oh Jesus. Oh Yesu.
mimi ninakuabudu.
Ninakuabudu Baba mbele zako Yesu.
Baba,
Oh. Yesu.
mimi ninakuabudu.
Oh Baba mbele zako.
Mbele zako ninainama, mimi ninakuabudu.
Oh nainama Baba. Oh mikono yangu Baba nainua.
Mikono yangu ninainua, mimi ninakuabudu.
Oh. Oh imba tena.
Baba, mimi ninakuabudu.
Oh Shama. Jesus. Oh twende tunaimba tena Yesu.
Baba,
Twende. Oh.
mimi ninakuabudu.
Haleluya Baba. Oh mbele zako Yesu.
Mbele zako ninainama, mimi ninakuabudu.
Tunakaa mbele zako tunainama Baba. Mikono yako inuliwa juu.
Mikono yangu ninainua, mimi ninakuabudu.
Oh Jesus. Oh Baba yetu. Oh. Oh Baba.
Mimi ninakuabudu.
Oh mimi nakuabudu. Imba tena Baba wetu, Baba, Baba, Baba.
Baba,
Oh Jesus. Oh Yesu.
mimi ninakuabudu.
Haleluya Baba. Oh mbele zako Baba.
Mbele zako ninainama, mimi ninakuabudu.
Oh tunainama Baba. Oh. Oh mikono yetu Baba.
Mikono yangu ninainua, mimi ninakuabudu.
Haleluya Yesu. Oh mwambie Baba tena, Baba tena twende.
Baba,
Na utukufu wa Oh Yesu.
mimi ninakuabudu.
Maisha yetu yote Baba tumwambie tena Baba.
Baba,
Haleluya Baba. Oh tunakuabudu Baba.
mimi ninakuabudu.
Oh mikono Baba mbele zako Baba.
Mbele zako ninainama, mimi ninakuabudu.
Oh Jesus. Oh mikono yetu Yesu.
Mikono yangu ninainua, mimi ninakuabudu.
Oh Baba. Oh Yesu, twende tena Baba. Baba, Baba, Baba.
Baba,
Baba, tusaidie Baba.
mimi ninakuabudu.
Oh, corona tuko nafasi tena Baba, twende corona.
Baba,
Yetu Yesu.
Mikono yangu ninainua, mimi ninakuabudu.
Haleluya Yesu. Oh, imba tena.
Baba, mimi ninakuabudu.
Oh. Twende kanisa zima tena, Baba yangu Baba.
Baba,
Oh, Yesu.
mimi ninakuabudu.
Oh, mbele zako Baba.
Mbele zako ninainama, mimi ninakuabudu.
Oh, Jesus. Tunainama Baba. Haleluya Baba. Oh, mikono.
Mikono yangu ninainua, mimi ninakuabudu.
Oh, napenda kanisa zima limbe Baba tena, twende kanisa zima. Kanisa zima twende.
Baba, mimi ninakuabudu.
Oh, tunakuabudu Baba siku ya leo Baba. Twende.
Baba,
Haleluya Baba.
mimi ninakuabudu.
Haleluya Baba.
Mbele zako ninainama, mimi ninakuabudu.
Mikono.
Mikono yangu ninainua, mimi ninakuabudu.
Baba, mimi ninakuabudu. Baba, mimi ninakuabudu. Mbele zako ninainama, mimi ninakuabudu. Mikono yangu ninainua, mimi ninakuabudu Baba yangu.
Baba, mimi ninakuabudu. Baba, mimi ninakuabudu. Mbele zako ninainama, mimi ninakuabudu. Mikono yangu ninainua, mimi ninakuabudu.
Baba yangu,
Baba, mimi ninakuabudu.
Baba,
Baba, mimi ninakuabudu.
mbele
Mbele zako ninainama, mimi ninakuabudu.
mikono
Mikono yangu ninainua, mimi ninakuabudu.
Baba yangu,
Baba, mimi ninakuabudu.
Haleluya.
Baba, mimi ninakuabudu.
Oh, mbele zako.
Mbele zako ninainama, mimi ninakuabudu.
Oh, Baba. Oh, mikono.
Mikono yangu ninainua, mimi ninakuabudu.
Baba yangu,
Baba, mimi ninakuabudu.
Baba,
Baba, mimi ninakuabudu.
mbele
Mbele zako ninainama, mimi ninakuabudu. Mikono yangu ninainua, mimi ninakuabudu.
Baba,
Baba, mimi ninakuabudu.
Baba,
Baba, mimi ninakuabudu. Mbele zako ninainama, mimi ninakuabudu. Mikono yangu ninainua, mimi ninakuabudu.
Baba,
Baba, mimi ninakuabudu.
Baba, Baba yangu,
Baba, mimi ninakuabudu. Mbele zako ninainama, mimi ninakuabudu. Mikono yangu ninainua, mimi ninakuabudu. Baba,
Baba yangu.
Haleluya, watumishi wa Mungu. Unapokuwa naimba Baba, paza sauti yako kumlilia Bwana. Mwambie Baba na kuabudu Baba, unisaidie. Baba, tunainua mikono yako Baba, tukija mbele zako. Ukaisaidia katika maisha yetu. Muda hadi tunapokupa sauti kwa Mungu Baba. Haleluya, mtakatifu kuja mahali hapa. Umesema kwamba hakuna jambo gumu hapa chini ya jua, bali vyote vinawezekana katika jina la Yesu. Wewe ni msaidizi wa maisha yetu. Wewe ni mwamba wa ajabu. Wewe ni kimbilio mzuri katika jina la Yesu. Pokea sifa zako na heshima Baba. Kwa sababu Mungu umesema hakuna mwingine mwanadamu hapa chini ya jua anakuabudu wewe. Baba, saidia kanisa lako katika maisha yake. Saidia wana wako Yesu. Tumekuja mbele zako Yesu tunakulilia Baba. Tumekuja mbele zako Yesu tunaomba Baba. Saidia kanisa lako, saidia waumini wako Baba, katika jina la Yesu, katika jina lako Baba. Uko Alfa na Omega, wewe ni mwanzo na mwisho. Baba, tunakuja mbele zako Yesu, tunainama mbele zako, tunainua sauti yetu Baba, tunakuinua katika jina la Yesu. Saidia kanisa lako na saidia Church Baba, saidia Pastor Isa, saidia Pastor Stella, saidia watumishi wengine. Tufanye kazi yako wote katika kuabudu Baba, katika jina la Yesu. Oh, Eloi, Eloi, lama sabachthani. Baba, umesema ya kwamba wewe ni Alfa na Omega, wewe ni mwanzo na mwisho Baba. Hautakata tamaa maisha ya watumishi wako Baba. Saidia mwamba, watu wamekata tamaa maisha, magonjwa kwa mengi mwamba, tunakuwa na fear magonjwa ya corona. Wana kemea katika jina la Yesu. Wewe ni mfalme kwa wafalme, wewe ni kiongozi mzuri Baba. Pepo ya kusema mambo mabaya na kemea katika jina la Yesu. Saidia kanisa lako, saidia watumishi wako siku ya leo Baba. Shuka mahali hapa, shuka mahali hapa, shuka katika jina la Yesu. Oh, katika jina la Yesu, katika jina lako Baba, na kemea pepo mabaya, na kemea katika jina la Yesu. Pepo ya corona na kemea katika jina la Yesu. Pepo ya kutengana na kemea katika jina lako Mfalme. Wewe ni Alfa na Omega, wewe ni mwanzo na mwisho. Umetupatia twende ya ajabu, umetupatia nguvu ya ajabu Baba. Katika kipindi mwamba tunakuinua mwamba, saidia watumishi wako mwamba. Wewe ni mwamba uliye salama, wewe ni mwamba uliye salama Baba, wewe ni mwamba ambao unachukua salama Baba, katika jina la Yesu. Hakuna mtu anakuja mbele zako mwamba akirudi akilia, bali kila mtu anakuja mbele zako mwamba akirudi anafurahi. Mwamba tunakuja mbele zako mwamba tukiwa na furaha, kwa sababu tunakutegemea, kwa sababu mfalme na Mungu mfalme wetu Baba. Tunategemea kwamba wewe ni Elia, wewe ni Mungu wa ajabu, wewe ni kiongozi wa ajabu. Utatusaidia katika kipindi hiki mwamba. Kuna baadhi ya watu wengi wamekata tamaa katika kipindi hiki mwamba. Kuna baadhi ya watu wengine kama nyumbani Yesu wanakata tamaa makanisa. Kuna baadhi ya watu wengine mwamba wanakata tamaa ya dunia, lakini Mungu umesema kwamba pale ambapo wanadamu wanaishia ndio pale ambapo wewe Mungu anaanzia. Ni katika jina la Yesu. Pepo ya magonjwa mabaya ya corona na vunja katika jina la Yesu. Pepo mabaya ya kutenganisha mafamilia na kemea katika jina la Yesu. Mwamba wewe ni mfano kwa wafalme, kwa sababu umesema kwamba wewe ni mpatanishi, hauko mwamba wa kubomoa, bali kwa mtu kwa Mungu mwamba wafanye wapatanisha kila kitu mwamba. Ni katika jina la Yesu Baba, na vunja pepo mabaya na kemea katika jina la Yesu. Wewe ni Alfa na Omega, wewe ni Alfa na Omega, wewe ni mwanzo na mwisho Baba. Saidia watumishi wako waliokata tamaa, waliorejea nyuma Baba, waliokuwarejeshe mwamba, waliokufanya kazi yako kwa bidii. Ni katika jina la Yesu Baba. Tunapokumbuka mtumishi wako Esther alikumbuka nguvu ya maombi, amekumbuka nguvu yako Baba, amekumbuka kwamba wewe ni mfalme kwa wafalme, alikumbuka kwamba wewe ni Mungu wa Mungu Baba. Alienda akapiga magoti akikulilia Mwamba, naenda kusaidia watumishi wako Mwamba, mbele zako mwamba, tukishuka mwamba, tukiomba kwa ajili ya magonjwa ya corona mwamba, tunakuomba mkono wako mwamba katika kipindi kizuri mwamba, saidia magonjwa haya mwamba, watumishi wako wanapokata tamaa maisha Yesu, unaenda kuwasaidia na kuprotect. Ni katika jina lako mfalme wa amani. Wewe ni mwamba uliye salama, wewe ni kiongozi mzuri. Umesema kwamba tunapokimbilia wewe mwamba tunapata uponyaji mzuri, na tunahitaji uponyaji kama huu Baba. Ni katika jina lako mfalme uliye hai. Oh, asante Yesu. Kama uko pale pia makofi yako ya shangwe, kila mtu apige makofi. Kama uko pale pia makofi katika jina la Yesu. Kwa kipindi hiki napenda kwanza kukaribisha mtumishi wa Mungu Pastor Isa na Mtibuka. Atapita pa mbele, ataombea kwa ajili ya magonjwa, ataombea katika nchi zetu za Afrika, katika ndoa zetu, ataombea familia zetu, watoto zetu, wadogo zetu, wakaka zetu, na tena kuombea na harusi ama vitu vingine vinaweza kufanyika katika mwezi inaenda kufuatia hapo mbele. Karibu mtumishi wa Mungu kwa kupaza sauti. Oh Jesus.
Asante Baba yetu, asante Baba wa mbinguni. Tunakushukuru tena, tunakusante kwa kupewa kibali kama hiki, kwa kuombea mahitaji zetu zote. Baba, hitaji letu la kwanza tunaleta kanisa la PCC mbele mikononi mwako Baba. Kila kitu tunapohitaji PCC. Wewe Mungu najua, na wewe ndio utafanya kila kitu. Baba, tunakemea kila magonjwa yanayoitwa magonjwa ya korona, tunayaponda na kuyachapa na fimbo ya moto. Baba, hata mafuriko tunakemea, maaksidenti tunavunja, hata tetemeko lililoandaliwa na wanadamu tunaliponda kwa jina la Yesu. Tunakemea magonjwa ya taasio ya diabetes, magonjwa ya vidonda vya miaka, magonjwa ya macho, kiuno, mgongo, mbavu, tumbutumbu, maini, pankrea, kikumba na lusingo, vyote tunaenda kukemea. Baba, tunaendelea kukuonyesha mariaje hii itakuwa hapa mbele. Baba, utakuwa pamoja nasi, uwe wa kwanza nasi wa pili, wa malaika watatu. Vunja vipingamizi vinavyotokezea, kemea kwa jina la Yesu. Hata safari ya kwenda huko Houston, huu tunaikabidhi mikononi mwako, utatutangulia mbele, hazitakufuata nyuma. Vunja makali, vunja hasira ya wale watu wanao wenye tutafuata Baba, wapate kulegea. Ninajua kwako yote yawezekana Baba, kwa mwanadamu haiwezekani, lakini kwako yawezekana Baba. Tunabariki wenye kuwa Afrika, wagonjwa wote, wa mama, watate, washekulu, wa mgaka, washangazi, wa myomba, wakaka, wadada wote, wa mpwana, washekulu wote Baba, uwasamee na kwenda kuwaponya kila magonjwa na kila tatizo. Wenye kuwa na shida watatulie, wenye kuwa na mahitaji mbalimbali uwajibu. Baba, tunashukuru kwa wewe uwezo wako Baba, endelea kushuka na kutuma Roho Mtakatifu apenye kila mahali tunaumwa na kila pahali piko padhaifu, ili kila mmoja atakapotoka humu ajibiwe mahitaji yake na ya familia yake, na kila mmoja awe na nguvu kutoka kwako. Amena.
Amen.
Amena.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Inafika kipindi ya kusikia neno la Mungu, lakini tunakaribisha mfalme maana aombe sadaka na maombi.
Tuombe. Baba uliye juu mbinguni, wewe unatosha, unaenea daima. Tunamweka mkufunzi wa siku ya leo katika vitanga mikononi mwako. Endelea kumubariki, mvike nguvu, yeye awe spika tu, mnenaji awe ni wewe, asiongeze wala asipunguze, umzidishie, umsaidie. Baba, sadaka tunaziweka katika vitanga mikononi mwako, mahali pametoka kupungukiwa, Yesu, endelea kubariki. Baba, kwa yule ambaye amenyosha mkono akatoa cha kumi, naye vile vile Yesu endelea kumubariki, endelea kumzidishia mahali mmetoka kumepungukiwa. Baba, mazao yenyewe imetoka pale, Yesu endelee kubarikiwa maradufu. Vile vile hata kwa wenyewe walitoa masadaka zingine za kila aina, endelea kuwabariki nao pia, na ambao hawakupata na ile nafasi ya kutolea siku ya leo, endelea kuwabariki nao pia. Yesu aendelee kupate next time. Endelea kushukuru kwa yote, naamini kwamba atakuwa pamoja nasi. Utusaidie katika kipindi hichi cha mahubiri, tuendelee kusikiliza neno lako likizama ndani yetu kama vile nanga zizamavyo baharini. Asante kwa yote, kimbilio. Amen.
Amena.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Basi inakuwa muda mzuri wa kusikia neno la Mungu. Kabla tujasikia neno la Mungu, tunasema asante kwa viongozi kwa kunipatia nafasi. Bwana wabariki.
Amen.
Amen.
Basi hatutakawia, ni najua ni yale yale tunayasikia kila siku, sio mapya, ni kukumbushana tu. Mtumishi wa Mungu Mama Davis, mama, kwanza tusomee kitabu cha tusome kitabu cha Luka 11 mstari wa kwanza mpaka wa 4.
Kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya 11 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 4. Biblia inasema, ikawa alipokuwa mahali fulani akiomba, alipokwisha, mmoja katika wanafunzi wake alimwambia, Bwana, tufundishe sisi kusali kama vile Yohana alivyowafundisha wanafunzi wake. Akawaambia, msalipo semeni, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litakaswe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni.
Utupe siku kwa siku riziki yetu, utusamehe dhambi zetu, kwa kuwa sisi nasi tunasamehe kila tumwiaye, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu. Amen.
Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe tena.
Amen.
Amen.
Basi kabla tujaendelea, wameniombea, acha na mimi tena niombe kidogo. Nasema asante Bwana kwa neno utakalolitoa. Mimi ni mwanafunzi, mimi ni speaker, mnenaji ni wewe. Baba, neno lako lisitoke bure, lina shabaha. Baba yangu, ninaomba univike, unisaidie yale nitakayoyatoa yazame ndani yetu kama vile nange zamavyo baharini, kwa ajili ulisema hakuna neno litakalopita, kila neno lizame ndani ya watu wako, e Bwana, kama vile upendavyo, kwa maana ulisema tulicheue kama vile mbuzi inavyocheua majani. Utubariki, tunakemea nguvu ya fujo ya kila aina, tunaomba uwepo wako, yale muda utakayotupatia utusaidie ukimya na amani, ni katika jina la Yesu, amena.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ingawa jana tulifundishiwa na mzee Rezo akatuhubiri katika kitabu cha Mathayo, ilikuwa ni ile sura 6 na mstari, najua pale pale chini.
19.
19:25.
Tena usome. Napenda kuuliza.
Nataka kuuliza.
Basi katika ile kitabu tulisoma, tulisikia wametuambia mambo maine tu katika ile kitabu. Mtu mmoja alikumbusha ile mambo maine katika kitabu chenye Mathayo aliposoma nani mtumishi mzee Trezo kwa kuhusu juu ya sadaka, sivyo?
Yes.
Sasa ule mwale anakumbuka tupatie ni mambo maine tu. Karibu.
Mambo ya kwanza ni kuweka hazina yetu mbinguni, tusiweke dunia, na kutu na nondo na wezi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa ule alikuwa anaambia watu pale kwa fikra zetu sisi wanadamu. Leo tutafundisha na tutahubiri. Alikuwa anaambia wale watu, alikuwa ni nani? Sio tena wewe. Nani alikuwa anaambia wanani? Na nani alikuwa anafunza wakati alikuwa anafunza wanani? Mko mnafuata vitu tunahubiriwa jamani. Alikuwa anaambia wanani? Ni nani alikuwa anaambia watu gani? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio pale napenda munipatie kichwa cha neno langu leo. Hapo ndio mtajua ni kitu gani nitakuomba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika kitabu cha Mathayo aliyokuwa akiambia watu na kuambia mifano alikuwa ni nani? Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama maneno yote, kama tunasikia unasoma vitabu vile, vitabu vya Injili, ni Yesu alikuwa akiyasema pale. Hata wale walikuwa wanasema wa Mathayo, kina alikuwa anatia akiwaonesha na kuwapatia mifano mifano mifano. Ukiangalia mambo mengi katika kitabu cha Mathayo, Marko, Luka na Yohana, ni mambo alikuwa anawapatia mifano na vitu vitatokea na vitu vimetokea na vitu vingine anawaambia tu kwa fumbo. Huko unasikia sema Petro anapita anafumbua pale pale. Hakuwa anafumbua kwa neema yake, ilikuwa ni Bwana kwa nini anamfunulia. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Leo tutajifunza juu ya Yesu akiwafundisha wanafunzi kuomba. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini amwezi weza hapa, mama nani anasema alisoma hapa, kusoma hapa juu ya kuomba katika Luka.
Ndio.
Eh? Ni nani aliyewauliza wale, aliyouliza wale mtu?
Jesus.
Aliyeuliza ule aliyeuliza wanani wale waliouliza ule wakamuuliza Yesu, sasa tutakuwa tunafanyaje kwa kuomba? Wanafunzi kitu chote kwa kinaonekana wanataka kifanya, kwa namuuliza Yesu, Baba tufanyaje? Baba tufanyeje? Anawafunza, mtafanya hivi, mtafanya hivi, mfanye hivi, mfanye hivi. Kwa nini? Alikuwa anapenda awakumbushe, kwa maana alikuwa anajua siku moja yeye ni mpitaji. Bwana asifiwe.
Amen.
Kama sisi nasi tuko katika dunia, tuko wapitaji. Tusome, tujenge, tuzae, wajukuu ni nini, lakini tuko wapi? Wapitaji. Sasa Yesu naye akaona vile vile naye ni mpitaji, akaona kama kwa kweli sote ni wapitaji, lakini acha nifunze wanafunzi wangu, ule mwata kwa kibaki anafunza wengine, ule atabaki anafunza wengine. Akapenda awafunze kwa ajili ya kuomba. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa hapa tutasoma juu ya kuomba, tusomee Mathayo. Furaha, kamata pale. Utasoma na wewe. Kamata Mathayo 6:9-13. Yeyote mwenye ajue kuomba anaona pale. Ukiomba ile sala ya Bwana ile, unamaliza mambo yote, hata ujue kuomba. Na ile sala, Bwana Yesu asifiwe, katika maisha ya mwanadamu inamsaidia.
Amen.
Unaweza kuwa katika wenzako hivi, sio hapa katika wenzako, hautapenda utamke, utoe maneno mkinywa, hautapenda utamke maneno mkinywa. Lakini tukiangalia wenzetu hawa wanasema Waislamu wanaomba mara sita, sivyo kwa siku? Mara tatu, mara tano.
Mara tano.
Lakini sisi tunaomba vile vipindi tu kisi tunapenda, lakini katika kuomba ya mwanadamu vizuri, lamuka, omba Mungu, shukuru, unashukuru. Ifikapo saa 3 omba Mungu, ifikapo midi omba Mungu, ifikapo saa 9 omba Mungu, ifikapo 6 omba Mungu. Ni vipindi vitano vinaenea. Sasa sisi wa Kristo tunakala wapuuzi katika siri ya kuomba. Ukiona seme mimi ninashindwa kuomba, kupiga magoti niombe, utakwata sirini na wenzako, unaekala tu tunaongea, na mimi niko naomba kimoyomoyo. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama mbinguni. Utupe leo riziki zetu, tusamehe makosa yetu kama sisi nasi tunawasamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, bali utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu na hata milele.
Amen.
Na hakuna mtu atasikia vipindi vyako hivi vitano usipofunga, kama ujue kufunga, wala sio muda unafunga, lakini ukiomba vile vipindi vyako vitano tu mahali pote, hata kwenye ofisi, uko mugari, uko fasi gani, Bwana anakubariki. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini sio Wakristo tunaijua zamu, tunapenda tu wafanye kitu haramu ndio tutaenda. Kwenye piko kanisa ndio tutaenda, kwenye piko watu wengi ndio tutaenda. Hapana, sali muda wote, na kunakuwa maombi ya mwanadamu anaweza toka hapa, maombi ya siri, unaenda unaombea kuchumba, na piko maombi yako kama vile tunaombaka online, vile tunaombaka ba mama Ana, ni kila mtu atasikia, hakuna shida juu ni maombi, kila mtu anasikia. Lakini kuko maombi ya mwanadamu ya siri, unaenda unapiga magoti, unaomba Mungu wako. Maombi haichague kupiga magoti, unaweza ukaikaa, unaweza hata unalala unaomba Mungu, unaweza ukasimama utaomba Mungu, umtukuze, umpatie sifa zake. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini sie wa Pentekoste, sie wa Kristo, tunakuwa na ile pepo ya upuuzi, shetani anatuiba zamu. Unakuta mtu anashinda kwanza usubuhi, usiku unaingia, hata kuambia baba nashukuru. Vile tu anaenda unarudi, na shetani ni mwivu. Akishaona tu kama anapenda kuzubalisha ile muda yenyewe unataka kuomba hivi, analeta na vingine, buma story kwa huko, bwa masababu. Bwana tuhurumie sana. Basi mama, utuombe, utusomee kwanza, kutuangalie sala yenye aliye Yesu aliyopatia wanafunzi wake wakati alipowaonesha juu ya kusali. Bwana asifiwe.
Amen.
Mathayo Mtakatifu sura ya 6 kuanzia mstari wa 9 mpaka wa 13, Biblia inasema, basi ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Unasikia kusali. Wakati wanafunzi walipouliza Yesu katika kitabu cha Marko pale tulisoma, akawaonesha jinsi watasali. Akaona yale nimewaambia hayakuenea. Akaleta katika kitabu cha Mathayo, akayapangilia vizuri, akawaambia mtakaposali mwanze Baba yetu uliye mbinguni, mnamalizia huku chini amena. Kwa mambo yote mnamalizia. Wakasali wakafata. Kama tukiangalia Methodiste Libre, hamwezi toka bila kusali Baba yetu aliye mbinguni, lakini CEPAC haifanyake hivyo. Unaweza mkasali tu, lakini ile haikwake zaidi. Lakini Methodiste, kama mnazaliwa Methodiste, na kutana watoto banakuwa na ile udhaifu wa kwamba najua ile Baba yetu ile mbinguni, juu mnaifanya ni kila siku na dakika mwingi hapo kanisani kila siku.
Basi vinabakia ndani ya kichwa. Bwana asifiwe. Basi tunamwambia dada na wewe tusomee. Sulikamata kitabu.
Matthew chapter 6, verse 9 through 10, 13. This, our Father in heaven, hallowed be your name. Your kingdom come, you be done on heaven as it is in heaven. Give us today our daily bread. Forgive us our debts as we also forgive our debtors. And lead us not into temptation, but deliver us from the evil one. Amen.
Amen.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mtu anaweza akapenda asali Mungu, wala asali maombi yake, wala afanye maombi yake, lakini anashindwa kupanga maneno, kwa maana katika wokovu sio kila mtu atakuwa mzoefu pale pale anaokoka na hata anajua, lakini akijua isala ya Bwana inamsaidia kwa ajili, inatia msamaha, inatia kusamehe, inatia kukiri sisi wenyewe kwenye mioyo yetu na kujua kama Mungu aliyeumba mbingu na nchi ndio baba yetu wa kwanza. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini ukiangalia katika habari za ulimwengu, tunamtia huyu Mungu nyuma, wala tunamtia Yesu nyuma. Tunakamata mambo yetu tunatia mbele. Ndio maana kaanza pale na baba yetu uliye mbinguni, na Yesu naye akamuita Mungu naye baba yetu. Bwana asifiwe.
Amen.
Akapenda kuheshimisha nani? Baba yake. Lakini ukiangalia katika utatu wa Kristo, katika utatu Yesu naye ni kama vile Mungu, lakini akatiwa mwana kwa ajili alijitoa kuja kufia ulimwengu na ulimwengu upate nini? Kuokolewa. Bwana asifiwe.
Amen.
Tulifanya dhambi nyingi huko na huko, lakini kwa rehema za Mungu, kama vile tumesikia katika kitabu cha Edeni, wakati walipotuma nani Adamu akampa na tuseme Eva kama vile msaidizi wake, alipotenda ile dhambi, kwa huruma walipojificha huko mbali, wanakuwa Edeni, wanakuwa kwenye nyuma ya Edeni, kwenye pori. Bwana akakuja akaangalia, akakutana nani, ile bustani iko wazi, akauliza Adamu, Adamu uko wapi? Lakini shetani ni mwivu. Adamu angetambua kumwambia Baba, niko hapa, nimetenda dhambi. Kuna saa Mungu angefanyaka rehema, lakini ndio kile ulimwengu wa leo tunafanya. Selo, umetenda dhambi? Hapana, mimi sikutenda. Yesu ndiye alituma mimi natenda dhambi. Hakusema haki. Lakini Selo, umetenda dhambi? Kweli Baba nisamee, nimetenda dhambi. Umeshaonesha vitu vyote viko nini? Viko wazi. Lakini walipouliza Adamu, umetenda dhambi? Adamu akaenda, ni mke uliyenipa ndio aliyenituma mimi natenda dhambi. Naye kuuliza mke aseme ni nyoka. Nyoka naye hana la kusema. Ila tu kwako tunaoneshana kwa habari za kuomba Mungu. Katika kuomba Mungu tunyenyekee na tufate na tumjue na tumuelewe. Na katika kujua Mungu usome Biblia. Ukikuwa mzoefu wa kusoma Biblia utajua mambo mengi, lakini hii ya kuambiliwa leo wanakufunza kadogo, unaenda kunyumba unalala schedule, inafika unarudi unalala unaenda masomo vitu gani? Hakuna kitu utaona hata kimoja utajua. Lakini ukikuwa unasoma neno la Mungu utalitafakari na kulielewa. Ndio maana akapenda wakati wanafunzi walipomuuliza, Baba tutasali je? Akawaambia hapana, nyinyi mtasali hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yafanyike hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki zetu na utusamee makosa yetu. Ndio maana unakutana wale wenye wanajua neno la Mungu, kabla hajaanza maneno ya Mungu anaanza kwanza kukiri kwa ajili ya nini? Tunavaa mwili wa nyama. Bwana tuhurumie.
Huruma.
Unaweza ukaikale hata humu nyumba, tuseme hivi corona ilikuwa inasumbua watu wako ndani ya nyumba, lakini mawazo haitakosa kuletea dhambi, mafadhaiko haitakosa. Ile yote mbele ya Mungu ni nini? Ni dhambi. Akaona sisi tusamee makosa yetu kama vile tunavyowasamea waliotukosea. Usitutie majaribuni, bali utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu na hata milele. Amen. Bwana asifiwe. Akawafunza wanafunzi, lakini haikuishia kwa wanafunzi, mpaka leo kizazi cha leo inaendelea kutufunza na kutuelewesha, kwa maana unapojua hii unaweza ukatenda dhambi, lakini ukiangalia maneno ya Mungu unasema, Baba unisamee, niko mwanadamu, navaa mwili wa nyama, ndazani nimejua wala nimetamka, kumbe nimeenda kinyume na wewe. Baba nisamee. Na kupendwa na Mungu, ujue msamaha ndio kitu cha kwanza. Wengi anakuwa tu mimi sisi mimi wanakuambia ndani ya Biblia hakuna mwaminifu hata huyu umoja, Lakini mwaminifu ni yule anayetambua dhambi zake na kuzifanya nini? Na kuzikiri. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna mwingine atasema mimi sitendake dhambi, mimi sifanyake hivi. Lakini sana naambia jichunguze sasa. Hautukana nake, hauibake, haufanyake mambo mengine. Lakini moyo wako unaweza ukatende mambo mabaya isiyowezekana. Unaweza ukawazia mwingine mabaya, unaweza ukafadhaika, unaweza ukanungunika, unaweza ukaangalia habari za maisha, unaangalia jinsi siku zinaenda, mambo ulikuwa unapangilia yanaharibika, unakuta moyo unafadhaika. Ndio maana katia sala akapenda kuonya watumishi wake na kuwaonesha kwa habari ya kusali. Na sasa sisi leo nasi tunakumbushana yale yale yaliyopitia wana wa Mungu, na sisi wana wa manabii tuko tunakumbushana, kwa maana tuko wapitaji. Siku moja dunia itabaki na mambo yake. Bwana asifiwe.
Amen.
Basi tunasoma tena kitabu, tunaenda katika Mathayo Yohana 17 na mstari wa 6.
Jina lako nimewadhihirishia watu wale ulionipa katika ulimwengu, walikuwa wako ukanipa mimi, na neno lako wamelishika. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Jina lako, akaambia baba yake, jina lako uliyenipa mimi nikawapa, na wale ulionipa wapi? Ulimwenguni. Ni wanani? Ni sisi leo. Baba yake anampa naye anafikisha, baba yake anampa naye anafikisha. Ndio maana akasema wakati nitakapokufa na kufufuka nitawaachia nini? Roho msaidizi. Bwana asifiwe. Kwa maana aliona dunia isibaki utupu, akaona yeye anawekea muda wake, anataka kunyakuliwa.
Amen.
Akasema mimi Baba nitakaponyakuliwa ninajua nitawaachia Roho Mtakatifu, atakuwa nini? Msaidizi wenu, atawaongoza. Roho haonekanake, lakini Roho tuko naye. Roho iko ndani yetu, tukikuwa mkamilifu Roho iko ndani yetu, na Roho sio mbali.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Hata Mungu hayuko mbali yetu, hata Yesu hana mbali yetu, lakini dhambi zetu ndo zinafanya nini? Zinatutenga sisi na yeye. Bwana turumie katika makosa yetu, katika matatizo yetu tunamtia mbali naye.
Huruma.
Na ukikuwa na makosa hauwezi mkaribia Yesu, wewe ni adui wake. Bwana turumie. Ndio maana anatuambia tuombe huruma kila muda na dakika.
Huruma.
Basi akawaambia kwa habari jinsi alipenda kuwaonesha katika kitabu hiki. Endelea, pangali kitabu kingine, soma Mathayo 7:21. 21.
Mathayo 7:21. Si kila mtu aniambiaye Bwana, Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni,
Si kila mtu amwambiaye Bwana Bwana atakayeingia ufalme wa mbinguni. Watu Bwana turumie.
Huruma.
Unaweza ukaambia mimi namjua Mungu, ninamwimbia, ninamtolea, nafanya nini, lakini sio wote watakaoingia ufalme wa mbinguni. Bwana turumie.
Amen.
Bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni.
Bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Uyafanye mapenzi ya nini?
Ya Baba
Ya Baba. Baba ni nani? Ni Mungu wetu.
Mungu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini unakutana tu tunafanya mambo ya Mungu na tunaingiza na vingine, tunaingiza na vingine, tunaingiza na vingine mbele yake, anaona kama vile ni ubatili mtupu. Anapenda kutuonya tutakapofanya kazi yake, tufanye kazi yake kwa haki na kweli. Hata ulimwengu tutukane, hata ulimwengu tuzarau, lakini simama uangalie tu bendera ya ushindi, naye atakutendea. Bwana asifiwe. Lakini dunia ya leo tunatenda dhambi, tunamchafua Mungu, tunatenda mambo yasiyowezekana. Unakutana kazi ya Mungu, tunabeba ya Mungu na tunabeba ya dunia. Tuache kimoja, Bwana turumie.
Amen.
Shetani ni mwivu, apende watu waone njia ya kwenda mbinguni, na wanakwambia njia ya mbinguni ni njia nyembamba, lakini ulimwengu unatuiba zamu, na ulimwengu utapita na mambo yake, lakini neno la Bwana litafanya nini?
Tadumu.
Litadumu milele. Bwana asifiwe.
Amen.
Mama, nisomee tena basi, umalizie hapo hapo nani, usome Mambo ya Nyakati ya Kwanza sura 29 11 na 13. Mambo ya Nyakati,
Mambo ya Nyakati wa Kwanza.
Mambo ya
Kroniki.
sura 29 mstari wa 11 13.
Mambo ya Nyakati wa Kwanza mstari wa 29 kuanzia mstari wa 11 mpaka wa 13, Biblia inasema, E Bwana, ukuu ni wako na uweza na utukufu na kushinda na enzi.
Bwana asifiwe.
Amen.
E Bwana, ukuu ni wako na utukufu ni wa nani?
Ni wako.
Utukufu ni wetu?
Hapana.
Utukufu ni wa mwanadamu?
Hapana.
Utukufu ni wa reverend? Wa askofu?
Hapana.
Hapana, utukufu ni wa nani? Ni wa yeye mwenyewe aliyeumba mbingu na nchi. Bwana asifiwe.
Amen.
Basi tunaendelea.
Maana vitu vyote vilivyo mbinguni na duniani ni vyako. Ufalme ni wako, e Bwana, nawe umetukuzwa u mkuu juu ya vitu vyote. Utajiri na heshima hutoka kwako wewe, nawe watawala juu ya vyote, na mkononi mwako mna uweza na nguvu. Tena mkononi mwako mna kuwatukuza na kuwawezesha wote. Basi sasa, Mungu wetu, twakushukuru na kulisifu jina lako tukufu. Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wametutajia hapa aya sasa ni wapi? Ni Mambo ya Nyakati, sio tena kule kwa Mathayo Yesu ameshazaliwa. Hii ni wakati ya zamani ya mbele, Yesu hajajulikana kama atazaliwa, lakini wanakamata mambo yamefanyika humu wakayazogeza yakaonekana yote yanafanana. Kwa maana jua nini? Utukufu tangia Agano la Kale, utukufu ulikuwa ni wa Mungu. Katika Agano Jipya utukufu ni wa nani? Ni wa Mungu. Akapenda kuonya wana wa Israeli kwa kuhusu mambo walikuwa wakitenda, akawaonesha kwa kuambia kwa habari ya utukufu na kumtumikia Mungu. Wakaandika hii kitabu cha Mambo ya Nyakati kuwajulisha, kumheshimu na kuelewa na kutambua jinsi mwanadamu anaweza akajua neno la Mungu na akalitambue na akatembee katika mapenzi ya Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Ndiyo pale akapenda na sisi katika kitabu cha Mathayo akapenda twende katika zile zile nyayo za wenzetu waliotembelea. Lakini mwanadamu leo utakutana anapenda afanye jinsi akili zake zinatenda, lakini Bwana hapendi. Ndio maana anatuonya, anapenda tuache mambo yetu, twende katika nyayo zake, tufate maneno yake, tusiende kushoto wala kuume, tumufate jinsi Biblia ndio anasema. Biblia ni mpanga unakata ngambo mbili, unaenda hivi unakata, unaenda hivi unakata, lakini mwanadamu wengi hawatambui. Sasa anapenda kutuonya leo tumfate kama vile Biblia inasema. Mama, malizia katika kitabu cha Yohana 17 mstari wa 11 mpaka 15 tumalize. Ya 17 mstari wa 11. Yohana 17.
Yohana 17 mstari wa 10. Yohana Mtakatifu sura ya 17 mstari wa 11, Biblia inasema, wala mimi simo tena ulimwenguni, lakini hawa wamo ulimwenguni na
Wala mimi simo tena ulimwenguni. Bwana turumie.
huruma.
Yesu hana tena hapa. Alikuwa akitembea na wanafunzi, leo hatuko naye, lakini tuko naye katika macho ya kiroho yupo, lakini macho ya nyama hatupo naye tena hapa. Bwana turumie. Basi tunaenda tena.
Lakini hawa wamo ulimwenguni, nami naja kwako. Baba Mtakatifu, kwa jina lako lilonipa uwalinde hawa, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Tuwe na nini?
Na umoja.
Na umoja. Umoja mweze mkafanye kitu. Kama hamuna umoja, umoja ni matengano. Umoja unafanya kitu kimoja na mambo ya Mungu inafanya nini? Inaendelea. Lakini ukiangalia ushetani ibilisi kwa leo ameshatuiba zamu. Hapendi watu wawe umoja. Analeta mambo ya vurugu, analeta mambo ya kutenganisha, analeta mambo ya udhaifu, analeta mambo ya masababu. Unakutana mtu akukuwa na ile hewa ya kusema, lakini sio yeye, ni shetani anafanya nini? Akiona ile umoja anapenda patengane. Bibi na bwana hamtenganishe, mtoto na baba atenganishe, nani mjomba na mupo atenganishe, hivyo na hivyo tu matengano. Juu ya nini? Mkiwa umoja mtaona nuru ya Bwana. Bwana asifiwe. Na mtaomba neno la Mungu na mtahubiri neno la Mungu na mtaikaa pamoja mkifundishana kwa nia moja na mtajengana kiroho. Anapoangalia ile mambo anasema hapana, analeta nini? Matengano. Anapenda watu wavurugane kwa maana apate nafasi. Ile ziwa la moto ameandaliwa, asiende yeye mwenyewe, anapenda na apate wengine bakilia watamfuata. Bwana tuhurumie. Lakini tujikaze, hatusaidie, tuombe Mungu tusaidie, kwa maana anasema watu wangu wataangamia kukosa nini? Maarifa.
Biblia inaandika watu wangu wataangamia kwa kukosa maarifa. Tuna maarifa ni namna gani? Ile pepo ya upuuzi anatuletea, ile pepo ya kusahau, ile pepo ya sasa hivi na ndio kusema nini? Njoo hali gani ya kuishi hivi? Kwanza watu kama vile wenyewe walikuwa wasivilize, kama vile watu washenzi. Shetani unakutana maneno ya Mungu anatia ndani uzembe, analeta ndani kiburi, ni shetani analeta ile yote kufanya nini? Kutuzubalisha tusiangalie. Lakini anapenda kutufunza tupende neno lake na tulihubiri kama vile alikuwa akiwafunza wanafunzi wake, na sisi tufunzane kwa leo. Wewe unaleta hii, unaleta hii, tunajenga nini? Mwili wa nani? Wa Kristo, na tunakuwa kiroho. Hapo hawezi akatutikisa, lakini ni mwivu, anatikisa watu wasifanye nini? Wasiwe umoja, wasiwe umoja, wasiwe na nia moja. Watu waokoe wanatikisika kama vile bendera inafata upepo kwenye naende naenda. Lakini mwana wa Mungu, simama imara kwa ajili ya nini? Tukimfuata Yesu kwa haki na kweli, ulimwengu hauwezi ukatupokonye, kwa maana aliyekuwa ndani ya Yesu nini? Ana raha. Lakini kama una ndani ya Yesu, unaona kama vile mambo yote ulimwengu ni mabaya tu. Lakini kuwa ndani ya Yesu unasikia raha, kwa maana moyo wako unatulia. Uwe maskini, uwe tajiri, unasikia roho yako iko shwari. Kwa nini? Zambi zako kila mara unazitua. Panapokuwa magumu unatua. Lakini kama kuna magumu na pandikizo na pandikizo na pandikizo na pandikiza, unakutana moyo unachoka. Unakuta kama vile ni mizigo unabeba. Sasa kesho unaanza jiuliza, magonjwa fulani yamenichukua. Hapana, ni ile ma stress uko nayo mkichwa yanaendelea kuwa mengi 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 mengi. Unasikia mtu anashaugua magonjwa fulani. Lakini tumpende Mungu wetu tukiwa ndani yake, naye atatupenda, hatatuachilia kamwe, atatuzogeza, atatukaribia, atatukumbatia, na neno la Bwana libarikiwe. Amena.
Amen.
Amen.
Amen. Amen. Ubarikiwe. Imani shimwe.
Neno la Mungu imara lidumu milele.
Wavuze kuisha.
Amen. Neno la Mungu imara ladumu milele.
Neno la Mungu imara ladumu milele.
Neno la Mungu imara ladumu milele.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Kama umebarikiwa sema amen.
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 Haleluya.
Amen.
Amen, amen.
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 Okay, nashukuru kwa neno nzuri, Mungu aendelee kubariki na wenye si wote ambao tuliosikia tuendelee kuifanyia kazi, endelee kutusaidia.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumefika kwenye ukingo wa matangazo, na matangazo yetu ni kusema kwamba tu tunaendelea kushiriki hapa mpaka siku kama kutakuwa habari nyipya ya kusema tunarudia kwa kanisa, tutajulishana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya vile vile tunakumbuka kama hii wiki ijayo ndio tarehe 6 ya mwezi wa 6. Sasa inamaanisha nini? Maombi. Na tarehe 7 hiyo ndio meza ya Bwana. Sasa tukumbuke hiyo siku, tuanze fanya maandalizi. Kamati ya kanisa watajua kisi watakutanana na wengine ili kufanya maandalizi ya meza ya Bwana. Vile vile kwaya zinaendelea kufanya mazoezi katikati ya wiki. Mungu aendelee kuwabariki kwa wote, na ibada yetu ya siku ya 5 ya kupitia njia ya simu inaendelea, tusisaulike. Sote tutakutana pale na Mungu ataendelea kutubariki sote kwa jumla. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Yeah. Karibu mzee kwa kufunga ibada kwa maombi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tusimame sote. Asante Baba yetu, asante Baba wa mbinguni, asante Baba uliumba mwanadamu kwa mfano wako, kaumba bahari na nchi kavu. Tunapokuwa mbele yako tunajisikia tuko kilo sana, na hapa shetani hawezi kusubutu kufika kwenye tuko, kwa sababu uko pamoja nasi.
Baba, tunasema asante. Tunabariki wote waliokuwa hapa na wote ambao washaondoka tayari kwenda kazini, tunawabariki pia. Tunabariki wale waliosimama kwenye makompyuta na makamera, wote wabariki. Tunabariki mpiga kinumbi na mpiga gitari, wote tunawabariki. Tunabariki waimbaji wetu, wametuimbia vizuri, na Mungu awabariki na awapatie juhudi na nguvu, na wajue kusali. Baba yetu aliye juu mbinguni, Baba, ninashukuru, ninakutukuza. Tunabariki aliyesimamia, mubariki na kumuongeza hata siku ingine akatoe mengi kuzidi hayo. Na aliye Baba aliyetoa neno, mubariki Baba, kwa sababu ametoa chakula kizuri, sote tumekula na tukashiba. Tunasema asante, asante kwa mambo yote. Tumeanza na wewe, tunafika kupumzika na wewe, ni katika jina lako Baba wa mbinguni, amena.
Amen.